Leo tunaye dada yetu anaitwa Pendo. Yes, tuko naye leo na tunaanza safari ya maisha yake Pendo, na ni mmoja ya watu ambao wamepata nafasi ya kusikiliza mikasa mingi, na ndipo sababu akanitafuta nami nikamsikiliza, na leo tunaanza mkasa wake katika ile mikasa ambayo ilikuwa foleni. Basi leo tunaanza wa dada yetu anaitwa Pendo, na mengi zaidi tunaenda kuyafahamu. Kwa kuwa ni siku ya kwanza, tunatamani kuweka msingi kumfahamu Pendo zaidi na kuweza kujua safari ya maisha yake zaidi sana. Tunamfahamu zaidi Pendo katika sehemu yake ya maisha leo. Pendo anasema, mimi naitwa Pendo, ni mzaliwa wa Morogoro. Yes, mimi ni Mpogoro, nimekulia Morogoro na maisha na wazazi, lakini kiwango changu cha elimu mimi Pendo nimesoma mpaka kidato cha 4, na ndipo nikakwamia hapo na kuanza kutafuta maisha. Nikizungumza kutafuta maisha, safari ya upambanaji, mimi kama Pendo nilianza baada ya kumaliza kidato cha 4. Nina wazazi wangu wote wawili na familia yetu sisi ni familia ya hali ya chini. Nikizungumzia hivi nafikiri inaeleweka, ni maisha ya chini, yani kiuchumi, mazingira tunayoishi nyumbani kwetu katika kijijini kwetu Morogoro ni mazingira duni. Na baada ya kukamilisha hata yenyewe kufika kidato cha 4, ni mikono ya watu wengi imehusika mimi kufika mpaka kidato cha 4. Nazungumza hivi na maanisha kwamba majirani walikuwa wakitusapoti katika familia yetu kuhakikisha nasoma mpaka kidato cha 4. Ni watu mbalimbali ambao walikuwa na support wazazi wetu ama wazazi wangu. Na baada ya kukamilisha kidato cha 4 ndipo nikaanza harakati zangu za kupambana, za kwenda hapa, za kwenda hapa, na kujikuta nikapata nafasi ya kuingia katika mkoa wa Kilimanjaro. Safari ni kubwa na safari ni ndefu ya maisha. Kila mtu ana safari yake. Mimi safari yangu moja kwa moja baada ya kutoka Morogoro, baada ya kuhitimu kidato cha 4, mkoa wangu wa kwanza ni mkoa wa Kilimanjaro katika harakati za upambanaji. Namshukuru Mungu nimefika kwa Kilimanjaro, basi nikaanza kufikia kama dada wa kazi za ndani. Yes, nazungumzia house girl. Nimefanya kazi kwa watu, nimefanya kazi katika nyumba kadhaa katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Na ndipo katika harakati zangu za kufanya kazi, unajua nyumba zetu zinatofautiana, mabosi wetu wanatofautiana. Ukifanya kazi za ndani, kuna sehemu unafanya kazi za ndani, changamoto zinakuwa, nafikiri watu wanaelewa, changamoto zinakuwa kazi unafanya vizuri, labda unapata mshahara wako kwa wakati, lakini changamoto unakuwa labda baba katika hiyo nyumba anakuwa anakuhitaji labda kimahusiano. Sasa wakati mwingine mimi ni binti ambaye nina hofu sana ya Mungu na napenda sana kuheshimu watu nao waona mbele yangu. Kwa hiyo hii ni changamoto moja wapo ikanifanya kutoka kwenye nyumba ya kwanza kwenda kwenye nyumba nyingine. Hali kadhalika nyumba nyingine pia changamoto ikawa sio hiyo. Changamoto, kazi ni nyingi sana, lakini kipato ni kidogo, na dharau pia, na haupewi thamani kama house girl, kama dada wa kazi ndani. Wakati mwingine mpaka kula yako, mpaka usubiri wao wamalize kula, na kula hauwezi kupata nafasi ya kula pamoja nao. Yaani unaonekana kama vile ni kitu tu, kitu fulani. Haya mimi Pendo nimeyapitia nikiwa katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Nakumbuka safari hii sikuwa haba, kwa maana ya kwamba nilikuwa naweka kiasi kidogo, na ndipo nikaamua sasa kutafuta kachumba kangu kamoja. Yes, chumba kimoja, nikaanza hapo mimi na kigodoro kidogo tu, nikaanza maisha yangu hapo. Na baada ya kuanza maisha yangu hapo, biashara yangu nilikuwa ya kuuza matunda. Hii ni biashara yangu mwenyewe nimeianza kutoka katika kuwa katika kuwafanyia watu kazi za ndani, basi nikaamua kuanza kazi yangu mwenyewe.
Kilichonisukuma si kwamba labda niliona nimefika muda wa kuanza kujitegemea mwenyewe, ni manyanyaso. Kuna ambao wamepata bahati ya kufanya kazi za ndani katika nyumba ambazo zimekuwa baraka kwao. Kwangu naweza nikasema nyumba nilizofanya kazi za ndani zimekuwa shida kwangu, zikanipelekea kuanza kupambana mwenyewe. Pendo anatuambia yapi? Tupate break, tunajua kumsikiliza kwa usahihi zaidi. Tunamsikiliza dada yetu anaitwa Pendo. Yes, jina lake hili anaitwa Pendo. Taratibu tutamfahamu zaidi. Leo tunaweka msingi tuweze kumfahamu Pendo ametoka wapi na kwa nini yupo Kilimanjaro, ana yapi ya kutueleza. Pendo anasema changamoto ndio imenifanya mimi nikaanza kupambana mwenyewe. Sijui kwa wengine waliofanya kazi za ndani, lakini kwangu mimi nimepata nafasi ya kufanya kazi za ndani. Nyumba nilizokutana nazo ni nyumba zenye visa, mikasa, matatizo na mateso. Sikuwahi kufurahia kufanya kazi za ndani kwa sababu ni nyumba kadhaa nimefanya, lakini zote niseme labda nilikuwa na bahati mbaya kukutana nazo, ambazo zote zimenipa changamoto ya maisha. Lakini katika hayo, baada ya kuanza harakati za kuuza matunda, unajua tena mimi ni binti mdogo, lakini pia ni binti ambaye napita maeneo mbalimbali na kutana na watu tofauti. Katika safari yangu ya kuuza matunda, nilibahatika kukutana na kijana ambaye alinipenda. Yes, na kunipenda kwake nami nikampenda. Hapa tukaanza safari ya mahusiano na huyu kijana. Wako wengi niliokutana nao, lakini niliokuwa na uthubutu wa kumwamini na kumkabidhi moyo wangu katika vijana ambao nimepata nafasi ya kukutana nao ni huyu mmoja. Yes. Aliniambia vitu vingi vikanifanya nimwamini na upendo ukaanza hapo. Kama jina langu lilivyo Upendo ama Pendo, basi na mimi safari yangu ya mahusiano na kijana huyu tukaanza hapa. Huyu kijana yeye ni kijana ambaye yuko smart, ni kijana ambaye anafanya kazi. Nazungumzia ni kazi ameajiriwa, ni kazi ambayo serikalini. Yes, anafanya kazi ni nzuri tu kazi yake, na kipato chake anapata kipato kizuri sana. Na kwa kazi yangu mimi mwenyewe ilinishangaza kukutana na huyu kijana. Lakini akaniambia, Pendo, kama jinsi lilivyo jina lako, upendo pia haupo kwa watu fulani wenye wadhifa fulani ama wenye muonekano fulani. Mimi nimekupenda wewe na beseni lako ili unavouza matunda. Na huwezi amini, mimi ni kijana ama ni mwanaume ambaye nitaisababisha furaha yako katika maisha yako. Kama ulikosa furaha katika upande wa mahusiano, basi mimi ni kijana ambaye nakuja kwako kuisababisha furaha. Usijali, tunapishana sana. Aina ya kazi unaoifanya mimi na kazi unaoifanya wewe, unaweza ukashangaa imekuwaje. Ndivyo ambavyo mimi Pendo nilishangaa kumpata kijana huyu, kazi yake. Yes, mimi pia kweli kanipenda mimi kijana huyu kweli mimi hata tuendani. Napozungumza hii sentence, kijana huyu amekuwa akiniambia usizungumze tena hii kauli, usikae ukizungumza hii sentence. Hatuendani maana yake nini? Yaani hatuendani kwamba wewe ni mnyama, wewe kwamba huwezi kuwa na mtu kama mimi. Inawezekana. Maneno yake, kauli yake, anavyoongea, jamani, nikasema Mungu asante, umenipa mwanaume ambaye nilikuwa naona kwenye ndoto, nilikuwa namtamania sana kwenye ndoto, na ni mwanaume ambaye nilikuwa na sikujua kama siku moja angenitazamia mimi kama ningefaa kuwa mtu wake. Hii nafikiri ni dua ya binti yeyote ambaye anaomba Mungu ampe mwanaume mwema, mume mwema. Basi anapotokea kijana mwenye hizi sifa, basi hujua kabisa yale ni majibu ya maombi aliyokuwa akiomba. Mimi ni mmoja wapo katika hao mabinti, nilikuwa nikipiga goti kumshukuru Mungu. Niliona kama vile ni muujiza namna anavyozungumza. Jamani, kwanza ni smart, kwa maana nyingine unaweza kusema ni handsome boy anavyoongea. Nikijitazama mimi Pendo, alafu ananiambia na uwezo wa kubadilika tukafanana naye. Hii sentence ya kusema kwamba hatufanani niifute. Maisha yanabadilika jamani, nisemeje? Nami akaniambia nahitaji kupafahamu kwenu, nahitaji kujua kwenu. Ni kijana ambaye alikuja kwangu yani kwa kufata zile taratibu zote, mpaka nikashangaa. Nakumbuka niliambiwa vijana wa mjini bwana wana mambo mengi. Vijana wa mjini hawa ambao wanajikuta wako smart smart, wengi bwana ni waongo waongo sana.
Wanataka tu wakudanganye danganye wapite kushoto. Lakini kwangu mimi naweza nikasema ni kijana ambaye nimepata bahati. Ile tu kuniambia anataka taratibu za nyumbani kwetu. Mimi nikamwambia ukweli bwana, mimi sio Mchaga kwa sababu nipo katika mkoa huu, au mimi sio Mpare au sio Msambaa au sio kabila. Mimi bwana ni Mpogoro. Nimetoka Morogoro, huko nimekuja kutafuta. Wazazi wangu wako Morogoro katika kijiji ambacho nilimtajia. Basi akasema basi ni vizuri tuweze kufuata taratibu zote. Huwezi amini mwanaume huyu akafanya safari, akafanya taratibu zote za kunifanya ili niweze kuingia katika harakati za ndoa. Akaenda nyumbani, akafika, akapokelewa. Yes, akafanya taratibu zote, basi akatoa mahari, taratibu za ndoa zikaanza. Hizi taratibu zimeanza bado nipo katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Mwenzangu naye alikuwa anafanya kazi hapa hapa Moshi. Yes. Haya anatueleza binti anaitwa Pendo, na jina la mpenzi wake pia amesema tuliweke kidogo maana si salama sana. Ila haya anatueleza akasema anatamani jamii, anatamani watu, anatamani mabinti, anatamani wewe unayepata nafasi ya kusikiliza simulizi hizi. Mimi Pendo niliyepitia maisha magumu ambayo kwa sehemu chache tu nimejaribu kukuelezea yale ambayo mimi nimeyapitia kidogo tu. Lakini mimi Pendo nikaolewa kwa harusi. Harusi ilikuwa nzuri sana. Harusi ilikuwa kubwa. Wazazi wangu nilifurahi kuwaona, ndugu zangu pia, lakini pia jamaa wa mume wangu, ndugu, marafiki, nilifurahi sana kuwaona. Mimi leo nimefanyiwa shughuli ya heshima, harusi. Harusi ni jambo la baraka. Hasa kwangu mimi nilikuwa naona kama nitakuja kuwa ndoto tu, yani siku moja harusi mimi Pendo. Basi kwangu namshukuru Mungu kwa hili jambo jema. Yes, unajua wanasema heri wawili kuliko mmoja. Na ndio sababu nikasema basi harusi ni jambo la baraka kwangu. Na kweli tukawa wawili kuliko mmoja. Nikaona jamani, anayekwambia ndoa ina shida basi labda ni kwake. Lakini mtu asije akakutishia, ndoa ina raha. Ndoa ina furaha ndani yake. Ndoa ina kila aina ya kusema kwamba unaishi kama vile ni paradiso. Wanasema paradiso ndogo. Yes, mimi haya maisha ya ndoa nayazungumzia kwa sababu ni maisha ya furaha. Mimi Pendo nimeishi maisha mazuri ya ndoa. Mume wangu ni mwanaume ambaye ananipenda sana. Na sasa hivi baada ya mwanaume huyu kunioa akasema, kazi yako ile matunda, hebu pumzika kwanza. Pumzika kwanza, nikutafutie kazi nyingine ama nikutafutie mtaji mwingine ambao utafanya kazi nyingine. Kwa hiyo nikawa mama wa nyumbani. Yes, wakati mume wangu anapambana, mimi nikawa mama wa nyumbani. Mume wangu akaniambia, yani imekuwa tu basi, lakini tumefunga ndoa, sikutamani tuendelee kuishi katika nyumba ya kupangisha. Natamani kujenga, natamani tujenge. Ndipo mume wangu haraka sana akawa ananipa kiasi cha fedha, basi nikawa naweka. Anasema hiki baada ya miezi kadhaa kuna sehemu mimi nimeona tutaenda kununua ili tuanze kujenga. Haya ananiambia mume wangu, nami nilikuwa naweka kiasi hiki pasipokuwa na shida yoyote. Kilipotimia basi na mume wangu akaniambia, basi mke wangu leo twende. Twende na ile sehemu kuna mtu ambaye anatupeleka, tunaenda kuinunua kwa halali kabisa. Tuanze kujenga. Sitamani tuishi tumalize mwaka tangu tumefunga ndoa, mwaka uishe kwenye nyumba ya kupangisha, hii mimi sitaki. Basi mimi na mume wangu mpenzi, mume ananipenda kweli jamani. Tukaenda katika eneo ambalo tukanunua na tukaanza kujenga. Nakumbuka tukajenga kwa spidi. Unajua kujenga si mchezo, lakini mimi na mume wangu tulikuwa tumeweka kiasi fulani cha pesa. Tukasema tukinunua hapa tunaanza kujenga. Tunaanza kujenga na tulianza kweli kujenga. Nakumbuka tulifikisha nyumba mimi na mume wangu mpaka kwenye lenta. Kizungumzia hapa nafikiri tunaelewana. Kiwango fulani cha nyumba hivi kinafikia hapo. Tulipofikia hapo kidogo tukasema wacha tukukusanye tena nguvu, tukija kumaliza hapa tunamaliza. Kifika kiwango hiki basi kidogo mambo yanakuwa magumu kweli, kwa sababu lazima mambo mengine pia yaendelee. Mume wangu na mimi pia, kwa sababu nilikuwa sina kazi ambayo inanifanya na mimi pia niingize fedha ambayo naweza nikamsaidia mume wangu. Mume wangu aliniambia wewe tulia, tulia kwanza. Na kwa nyakati hizi mimi Pendo basi nikapata baraka ya kubeba ujauzito.
Yes. Baada ya kubeba ujauzito basi katika hali hii pia ya ujauzito basi tunasema mambo yakaja dabo. Yani katika kipindi hiki cha ujauzito pia nikapata taarifa mama yangu kule Morogoro basi anaumwa sana. Nikizungumzia kuumwa, yani anaumwa kweli kweli. Ndipo nilipoamua kufunga safari. Mume wangu akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza, mama anaumwa na mimi ndo nayeangaliwa sana. Basi ilibidi mimi nifunge safari kuelekea Morogoro. Na mume wangu alinipa nafasi kubwa, akaniambia hiki kiasi cha pesa pekee kitaenda kukusaidia, bora kule tusimame ili wewe uende kumuuguza mama. Nikamwambia mume wangu asante, asante kwa upendo, asante sana. Niseme nini kama sikumshukuru Mungu? Mwanaume anayejali pia watu wa kwetu, anayejali jamaa wa kwetu, huyu ni mwanaume mwema. Na kila sababu za kumshukuru Mungu. Hata nafasi pia na ruhusa ya kunipa kwenda kumwangalia mama pia ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu. Yes, namshukuru Mungu nikaenda kumsalimia mama. Kweli mama yangu alikuwa anaumwa sana. Nikafika huku kijijini kwetu, mtandao huwa unasumbua sana. Kwa nyakati ambazo nataka kuwasiliana na mume wangu, huwa ninaenda sehemu, nina sehemu yenye mtandao, hapa ndipo ambapo nampata mume wangu na naongea naye kwa muda kadhaa, alafu ninarudi tena kwa ajili ya kuja kuendelea kumuuguza mama. Hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nikifanya. Mume wangu alikuwa anatamani kweli kuzungumza na mimi mara kwa mara, lakini changamoto za kimtandao pia naye alikuwa anazijua. Alikuwa ananiambia najua, najua, najua Pendo, mtandao unasumbua, lakini unapopata nafasi basi ni check ili mimi nikucheki mke wangu, natamani kukusikia. Unajua sasa hivi ni mama kijacho, natamani pia kusikia. Yes, unaendeleaje? Mama pia anaendeleaje? Yes, haya ni maisha ya ndoa, maisha matamu kweli kweli. Yani maisha ambayo mtu anakwambia anatamani kusikia, yani natamani hata niwe karibu, nisikie mapigo ya moyo yanaendaje, nisikie kiumbe jamani, kina mwanangu huko tumboni yuko vipi, yani anatamani muda wote. Tumekuwa tukitaniana hivyo mimi na mume wangu. Naambia jambo, ajai jambo, naambia jambo, basi tunasalimiana hivyo. Hii yote inaleta yani ni nakshi katika ndoa yetu, yani ili mimi niwe na furaha naye pia anakuwa na furaha katika nyakati zote. Haya natueleza Pendo. Tupate break tuje kumsikiliza Pendo. Yes, tunao wadhamini wetu, wahisani wetu wa nguvu kabisa, wanazungumzia Star Times ambao wanazidi kutupa nguvu sisi tuweze kuyaangazia zaidi maisha ya dada yetu anaitwa Pendo. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, katika vitu ambavyo hutakiwi kupitwa navyo ni mkasa sehemu ya kwanza, kwa sababu ndio unakupa msingi, unakupa dira ya kuweza kujua tu unaelekea wapi na kuweza kumfahamu mlengwa wetu anaitwa Pendo. Na kutoka Star Times sasa hivi habari ya mjini ni kwamba unaweza ukajipatia dikoda yako kwa bei ya punguzo, bei nzuri kabisa msimu wa sikukuu unaopata kwa shilingi 65,000. Hii ni dikoda ya antena, tena unapata full set na ndani yake unapata kifurushi cha juu bure mwezi mzima. Lakini pia wewe ambaye unahitaji dikoda ile ya dish unaipata kwa shilingi 79,000 tu, alafu unakwenda kupata burudani za kinyumbani zote zinapatikana katika dikoda yako ya Star Times. Lakini kwa wewe ambaye tayari umekwisha nunua, kwa tupo na Pendo. Pendo anazidi kutueleza safari ya maisha yake. Pendo anasema, wakati nipo kijijini naendelea kumsaidia mama yangu kwa ajili ya matibabu na hivi na hivi, mume wangu aliendelea kuwa na mimi na aliendelea kuwasiliana na mimi kuhakikisha kabisa mambo yanaenda vizuri. Lakini nakumbuka Mungu ni mwema sana. Mama yangu alipata nafuu na baadaye pia akapata nguvu, kwa maana ya kwamba mama yangu akapona. Na baada ya mama kupona kuwa vizuri, basi nikamwambia mume wangu nimeshakaa kwa muda mrefu huko, basi inabidi mimi nirudi. Akaniambia mama anaendeleaje? Nikamwambia mama anaendelea vizuri sana, namshukuru Mungu. Mume wangu akaniambia nami pia mke wangu nimekumisi sana, natamani urudi, natamani nikuone. Nikamwambia mume wangu, sasa mimi na kiasi ambacho nilikuwa nikitumia kwa ajili ya kumuuguza mama na naona sipo vizuri, basi ukijaliwa chochote basi pambana pambana mume wangu nitumie ili mimi niweze kurudi nyumbani kwangu, maana nimekumisi kweli mume wangu. Naye pia akaniambia basi na mimi pia nimekukumbuka kweli mke wangu. Na kwa kipindi hiki ambacho nawasiliana na mume wangu nilikuwa nimefikisha miezi 6. Ujauzito wangu ulikuwa umefikisha miezi 6.
Kwa hivyo nilikuwa nawasiliana na mume wangu, basi na mimi nikazidi kusubiria ili mume wangu akipata hicho kiasi basi anitumie ili niweze kurudi nyumbani kwangu, maana nimemisi sana mume wangu. Nakumbuka siku zikasogea, hata mama akaniambia kiukweli umekaa sana, itabidi sasa urudi kwa mume wako, urudi kwenye familia yako, urudi kwenye mji wako, kwa sababu umekaa sana na mimi naona nimeshaimarika. Nakumbuka mamangu alikuwa akiniambia sentence, nikamwambia mama hamna shida, kwa kuwa mama umeshakuwa vizuri, basi mimi nimesubiri kiasi, naona mume wangu labda atakuwa amekwama, ngoja nimtafute tena. Napopata nafasi ya kumtafuta mume wangu lazima kidogo nitoke kidogo kisehemu ambacho kuna mtandao. Nami nakumbuka siku nilimpigia simu mume wangu kipenzi, simu yake ilikuwa haipatikani. Nikamtafuta kweli, na sio kawaida yake, sio kawaida ya mume wangu mpenzi kutopatikana, yani pasipo sababu za msingi, najua. Kwa hivyo na baadaye kwa siku nyingine nilipomtafuta mume wangu, nilipompata akaniambia nilikuwa niko busy kweli mke wangu. Nikamwambia mume wangu, lakini huwa wewe ndio unanitafuta mimi, lakini nimeona kimya sana, imekuweje mume wangu? Akaniambia ni ubize tu mke wangu, lakini kila kitu kipo sawa. Nikamwambia mume wangu, sasa vipi, ninaweza nikaja kile kiasi, naona uko bize, labda hujafanikiwa, niambie ili nijue. Mume wangu akaniambia kweli hali ni ngumu mke wangu. Nikamwambia je, na mimi nikipambana nikipata? Akaniambia mke wangu utapambana vipi? Nikamwambia hapana mama, anaweza kaniazimia kidogo sehemu, alafu nikifika huko tutakuja kumrudishia mama. Unajua mama zetu hao huko vijijini wana watu wao, wanaweza wakauza mazao. Akanitazamia sehemu na mimi nikapata nauli ya kuja, na nikipata hicho kiasi nikifika huko mjini nitamtumia mama. Mume wangu akaniambia basi kama ni hivyo ni sawa, hebu pambania hilo jambo. Na mimi nikapambana kweli, Mungu akamjalia mama kunikopea kopea sehemu ili timie tu ya nauli kutoka Morogoro mpaka Moshi niweze kwa ajili kuja kuungana na mume wangu. Nakumbuka nikapata kiasi na mimi nikampigia mume wangu simu. Nikamwambia sasa naona mume wangu mimi nimekamilika, naweza nikaja. Nakumbuka sana siku hii. Mume wangu akaniambia mke wangu, mimi naona ungekaa kaa kidogo tu na mama kwanza. Hebu kaa kaa kidogo na mama. Nikamwambia mama ameshapata nguvu na hichi kiasi ni amenipambania kwa watu, kwa majirani, na tayari ashanikabidhi. Uoni kama nikikaa hapo tunaona mimi labda ni muongo muongo mume wangu. Nakumbuka sana nikamwambia mimi naona nije. Mume wangu akaniambia basi natamani mke wangu nikiongea kitu wewe hata unanisikiliza. Nimekwambia kaa kaa kidogo. Nikamwambia mume wangu kwani kuna nini? Kwani kuna nini mimi nikija? Kwani wewe unapata shida gani mimi nikija mume wangu? Ina maana hujanimisi, hujanikumbuka. Na sio kawaida ya mume wangu hata siku moja kuongea sentensi na kauli hii. Nakumbuka akaniambia basi sawa, lakini mimi nakwambia ungekaa kaa kidogo. Na kukaa kaa kidogo kwa mama yako ni dalili nzuri ya kunisikiliza mimi mume wako. Nikamwambia sawa mume wangu, nitaangalia cha kufanya. Haya anatueleza dada anaitwa Pendo. Pendo anasema mimi kama mwanamke nilipoipata kauli ya mume wangu kuniambia nikae kae, unajua kwa namna moja ama namna nyingine, basi nilianza kupata kama mashaka kidogo. Kwa nini? Si kawaida ya mume wangu kipenzi. Mume wangu ananiambia ananimisi muda wote. Mume wangu ananiambia anatamani nirudi mapema. Hii ya kusema nikae kae kidogo mimi kwangu imenishtua. Kwa wengine inaweza kuwa kitu cha kawaida, lakini kwa mtu ambaye umemzoea, mtu unajua kila mtu anamjua mtu wake. Yes, kwa hiyo mimi kwa mtu wangu huyo mimi nimeona kabisa hiki kitu ni kitu kizito kwangu, kimekuja tofauti. Ndipo nikaamua nifunge safari pasipo kumwambia, kwa sababu nyumbani kwangu mimi napajua. Nikafunga safari pasi kumwambia chochote. Yes, kwa sababu nilikuwa na kiasi kile ambacho mama amenipambania na amenitazamia, basi mimi nikafanya safari. Nakumbuka sana siku hii. Baada ya kufunga safari na kufika hapa Kilimanjaro ambapo ndio nyumbani sasa, nikafika moja kwa moja mpaka pale ambapo sisi tunaishi. Nilipofika, nilichokiona mimi Pendo kwa macho yangu na kueleza haya, wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza leo, ikiwa ni siku ya kwanza, sehemu ya kwanza ya kunifahamu mimi Pendo, na kitu ambacho kinanifanya nizungumze na wewe Mtanzania, hiki ndio kimenileta hapa.
Ndio kimenifanya nikamtafuta Kijumbe Brand. Nakumbuka nilimDM nikamwambia na jambo langu ambalo natamani kuja kuzungumza na Watanzania, kama ambavyo nasikiliza mikasa ya wenzangu ambao nikiwa nyumbani napata nafasi ya kusikiliza. Nami leo ni mtu ambaye ni mmoja wapo ambapo mkasa wake unasomwa, anatueleza haya Pendo. Ni kitu gani Pendo ambacho amekiona baada ya kufika nyumbani kwake ambapo ndipo alipokuwa anaishi na mume wake? Na hapa anasema ujauzito wake una takribani miezi 6 akiwa ameenda kumuuguza mama yake na anarudi nyumbani kwa mume wake pasi kumpa taarifa zozote. Na hii ni kutokana na zile subira zile za kuambiwa subiri mke wangu, subiri, endelea kukaa na mama. Lakini yeye anasema mimi kama mwanamke, yani nimepata woga na hofu. Kwa nini mume wangu? Si kawaida yake. Mwanaume huyo aliyekuwa ananiambia ananimisi, anahitaji nirudi mapema nyumbani. Hii ya kusubiri kulikoni? Hii ndo mimi leo nimefika na nilichokiona natamani nikuambie ni kitu gani. Kesho ni siku ya pili ya mkasa huu. Ni yapi ambayo Pendo anatuambia baada ya kufika nyumbani? Kamkuta mme wake mzima ama si mzima? Kakuta nini kwa mume wake? Kakuta mme wake labda ametekwa ama ni kitu gani? Mimi sijui. Natamani sana kesho upate nafasi ya kumfuatilia Pendo. Pendo ana mengi ya kutueleza. Mimi na wewe tuna nafasi ya kumfuatilia Pendo. Asante kwa kuendelea kufuatilia mikasa hii kupitia Radio Kile FM 87.5. Mimi ni ule swaiba wako, naitwa Kijumbe Brand. Kesho tuna nafasi ya pili ya kumfuatilia dada yetu anaitwa Pendo, na bado picha yake hajaruhusu tuweze kuiweka pale Instagram ama kuiposti. Mimi nafikiri tutapata nafasi ya kumfuatilia kesho. Kesho akitupa kibali na kutupatia picha yake, basi utamuona Pendo.